Tumetoa taarifa mrefu juu ya Wakenya wengi wanasikia ugumu, gharama ya maisha imepanda. Wiki mbili iliyopita sisi tulitoa taarifa tukampatia Bwana Ruto na serikali yake ilani na kwamba tungependa kuona baada ya siku 14 gharama ya maisha ikiteremka chini, bei ya bidhaa muhimu ikiteremka chini. Tukasema vile vile tumemwambia jamaa asimamishe kuteuliwa kwa wanachama wa tume ya uchaguzi kabla watu wajashauriana. Tatu, tukasema tungependa ile nyungu pale ambayo matokeo ya kura ilipelekwa ifunguliwe ili ifanyiwe ukaguzi, ukweli ijulikane. Wiki mbili imepita na jamaa hawajafanya chochote, wamekita na wamekaa ngumu, wamefanya chochote. Kwa hiyo tumesema wakati sasa imepita. Kwa hivyo tumesema kuanzia siku ya leo tunaanza sasa kipindi kipya ya ukombozi. Tunaanza chama chetu ya kupinga serikali. Wanaweza kufanya maandamano, wanaweza kufanya mgomo, wanaweza vile vile kukaa pamoja na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa shirika yoyote. Hayo yote yanakubaliwa na sheria yetu. Katiba yetu vile vile inasema ati uwezo katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo wao wenyewe au wanaweza kutumia hiyo kupitia kwa viongozi ambao wao wenyewe wamechagua. Sasa kwa sababu Bwana Ruto amejaribu kununua viongozi wengine na vile vile amejaribu kununua mahakama, sasa ni saa ya Wakenya kutumia hiyo uwezo na nguvu kupitia hiyo fungu la katiba yao mikononi mwao ili waweze kuleta mabadiliko. Na tunasema hiyo ndio sisi tutafuata. Wakenya kuanzia leo watagoma, watafanya maandamano, wataungana pamoja kwa njia ya kuleta mabadiliko katika taifa letu, na haya yote yatakuwa ni njia ya halali. Watu wataweza kugoma na kufanya maandamano. Wengine wanaweza kwenda kwa vituo vya serikali, wanaweza kwenda hata kwa ajili ya nyumba ya serikali. Ni nyumba ya taifa, ni ya wananchi. Wanaweza vile vile kuungana pamoja na kukaa pamoja na kugoma. Wanaweza kugoma wasiende kwa kazi vile wanavyotaka. Wanaweza kufanya maandamano, wanaweza kufanya maandamano kokote pale wao wako. Kazi ya serikali ni ya polisi ni kulinda wananchi. Wakifanya hayo, bali tu polisi wajue kwamba wananchi watafanya maandamano, kazi yao ni kulinda wananchi, sio kunyanyasa wananchi. Na sisi vile vile tumesema hatuna uoga wowote, hatuwezi kutishwa na mtu yeyote. Tutalinda sheria na katiba ya taifa letu dhidi ya wale ambaye walikuwa wamewekwa pale kwa njia ya kibandia. Tuna hakika ya kwamba Ruto na wenzake hawakushinda uchaguzi katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tunajua matokeo ya uchaguzi. Sasa kwa sababu jamaa wamekataa Ukaguzi wa nyungu ile pale matokeo yalipelekwa, Wakenya wana uwezo na sasa watatumia hiyo uwezo kufanya yale ambayo wanataka. Kwa hivyo tunasema kazi inaanza leo. Wakenya sasa wako tayari na wamepewa fursa ya kufanya yale yote ambayo tumetaja. Alafu mwisho tumesema ati tuko na dira na tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi, tarehe 20 mwezi huu wa Machi, Wakenya ambayo wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Ni siku ya Nairobi. Watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la nchi ya Nairobi kutaka serikali ambayo itaweza kulinda haki yao na sheria zao na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata yale ambayo wanataka, kuhakikisha kwamba gharama ya maisha itarudi chini. Wakenya ambao ni wagonjwa wataweza kupata matibabu kwa njia sawasawa. Vilevile wale watoto wetu ambao wanataka kusoma watapata fursa ya kusoma vile tuliwaahidia. Tumesema vile vile wale ambaye wanatafuta kazi watapata kazi. Wale wamama ambaye ni wajane hawana mabwana na wana watoto watapata msaada wa serikali yetu. Wale maskini tuliwaahidi ati watapata 6,000, hiyo vilevile itakuweko, hiyo watasaidiwa. Sisi zote kama wanaazimio tunasimama imara pamoja. Nimeleta vilevile salamu kwa Wakenya wote kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sisi hatutaki kuona kama Wakenya wanateseka, wanashika kuchaguliwa kwa njia halali. Sasa kwa hivyo haya yote tunasema Azimio iko mbele